Sasa kwa nini wanataka kunidhulumu?
Alafu
Kwani mzee ni nini ananitakia haki? Hmm? Nini anataka na mimi? Hiyo miaka yote tumekaa naye, anaweza tena kunigeuka hivyo na hiyo mambo yote? Hmm? Si unaona sana need security tight. Sasa hata huyu mzee siwezi mtrust tena. Na sitamtrust tena. Mm-mm. Hata ni Mungu amenificha. Angekuwa amenifanya kitu mbaya. Mm. Kumbe hata hakuwa trusted. Ni vitu tu alikuwa ameficha kwa roho yake, alikuwa ananiplania vile atanifanya. Ni Mungu tu amenizuia. Angekuwa ashanifanya vibaya. Kuanzia na saa hii sitamtrust tena. Sitamtrust tena. Na sasa nitaongea kama adui kwake. Sasa hata mimi sitaongea kama friend. Juu sasa ametoka kuwa husband, ametoka kuwa friend, sasa ni kama mnyama. Kwangu sasa yeye ni mnyama. Na sasa mpaka mimi nitakuwa mnyama kwake.
What's up, my people? Good morning, good afternoon, good evening, maze, whatever, good night pia. Whatever time you're watching us, maze, asanteni sana, karibuni sana to another piece of Umbea. It has been a minute, imekuwa safari usiku na mchana tukitafuta shosh, but finally walikuja na Mr. James, but hatujui what was happening kwenye alikuwa. It has been, I guess, ni 7 days ama ni one week. Shosh hapatikani. Sofia akakuja karibu hata agongwe nyundo ya kichwa na Adasa. As in, Mwangi ndo huyo, hatujui hata story kwenye yako. As in, a lot has been happening, guys, but umekuwa na sisi since day one mpaka saa hii. At least Shosh is back. Hatujui what she has been going through, amekuwa wapi, nini imekuwa ikiendelea, but today tuko naye hapa hivi tupige story. So before tuanze pia story, mazee, subscribe hapo hivyo, nipatie like, like the video, share to your friends, share to your friends, because vitu ni mingi, muda na mchache. Shosh, ni aje?
Poa sana.
Kwaje?
Mzuri mzuri, niko poa.
Uko poa?
Eh.
Shosh, unajua tumekutafuta wiki mzima.
Na umenipotelea, umenitafuta mpaka wapi?
Tumekutafuta, tumekutafuta mpaka police station tunaenda, tumefanya everything, everything, like vitu mingi sana. Shosh, umekuwa aje?
Mi niko vizuri, nimekuwa vizuri mahali nilienda. Nilienda kwa msichana wangu.
Nakumbuka pale hivyo ukituambia that Mr. James alikuchukua sijui akakupeleka kwa msichana wako. As in, hebu tuelezee vizuri ndio tu understand.
Oh, alikuja James juu ya ile maneno ilikuwa. Alipokuja, alikuja baada ya mzee kuenda, James alikuja.
Naam.
Sasa alipokuja akanipata juu kulikuwa vita furugu hapa nyumbani. Unajua sasa kawaida tangu hii maneno ichipuke, tangu maneno hii ikue, kumekuwa na mambo mengi, kumekuwa na vurugu, watu hawaelewani, kila mmoja na mwingine. Ilikuwa shida yani nani akakuja hapa nyumbani, Sheria akakuja na nini na ukali mwingi, hata hakutaka kusikia. Sasa yani alikuwa tu yani alikuja tu akiwa violence. Sasa naye huyo James rafiki ya mzee alikuwa amekuja. Sasa nikamwambia asikae mbali, tusaidiane juu pia ya kutafuta mzee, juu alisema ni rafiki yake.
Naam.
So nikamwambia muda kidogo, Sheri ndio huyu. Naye James akarudi akakuja akapata furugu akanibeba. Alikuja akapata he, kwani nini kunaenda? Sawa nini? Akakuja akapata violence, yani vile sheria amekuja ametoka, nikamwambia, akaniambia hey, siwezi kuacha huku, ikabidi tuende naye.
Okay, wacha kidogo nikuulize mama. Umesema that Sheri alikuja. Hebu tupatie scenario vile alikuja, as in what exactly happened. Juu nakumbuka tulikuwa tushamfukuza, si ndio? Tulikuwa tumemfukuza sisi wote time alikuwa anataka kuchapa Irene. Hebu tuelezee kinagaubaga what exactly happened.
Alikuja Sheri, sijui kule alitoka tu, yani mi nilikuwa hapo kwa nyumba nimekaa tu nimepumzika. Sasa na vile alikuwa ameshaenda ameshafukuzwa, Sikujua kumbe, mi nilidhani ameenda kabisa, kumbe alikuwa anapanga kurudi. Sasa akarudi tu, yani hakuna mtu alikuwa amemuita ama kumkaribisha. Nilimsikia tu kwa mlango, ndio huyu ameingia. Mi nikashangaa vile aliingia, hakuingia akiwa na mudu mzuri. Mi hata nikamsalimia, hakutaka maneno. Sasa akaingia akaanza ugomvi, sijui nini, tulimwekelea ili nikamwambia a a, sitaki maneno mingi. Nikaona ako na ubaya. So nikaona hey, wacha ninyamaze. Nikanyamaza. Akaanza kuangalia kwa ukuta. Akaangalia kwa ukuta akaona kumbe alikuwa anajua zile vitu zilikuwa zimewekwa kwa ukuta. Zile hidden camera. Kumbe alikuwa anajua. Sijui alijuaje. Si akaanza kugonga gonga hizo vitu. Sasa kugonga naye nani huyu James alikuwa kuna kitu alikuwa amenipea.
Oh, huh.
Ili in case of anything nifanye nini? Nifinye. Kumbe sikujua hii ni kale kama katokitoki, sikujua ni kanini.
Kaalam, kanaitwa kaalam.
Kala.
In case of emergency unafinya.
Saidi alikuja akanipata nikiwa nimelala hapa, nikiwa stressed, nikiwa sina mbele wala nyuma, nikijiuliza nitafanya nini. Alinipea hiyo kitu baada ya kumueleza vile mambo iko. Sasa mimi nilikuwa nimeishika tu nikakumbuka. Sasa ile sasa sheria kaanza kugonga huko kugonga hapa, nikakumbuka ile kitu nikafinya. Kumbe James hakuangalia, akakuja haraka haraka. So hapo ndio ilianza. Sasa James
So Sheri ndiye alikonga cameras.
Ehe, hizo akagonga, so ingeonekana kitu. Kumbe naye hii kitu nimeshika, kumbe ni ya kuitana. So aligonga hizo vitu, kugonga zikakuwa hazionyeshi kitu, nadhani zikuonyesha kitu, lakini bahati mzuri James alikuwa amenipea hiyo kitu, so mi nikaifinya. Kumbe ilikuwa ya ukifinya vile alinionyesha, kumbe ilikuwa ya kumuita. Dakika moja ndio huyo. Akauliza ni nini? Nikamwambia kwani kuna nini? Akaniambia si umefinya ile kitu nilikupea. Nikamwambia wewe ni mambo imekuwa hapa, alikuta kila kitu kimesambaratika kwa nyumba. Sasa ndio nikampea hiyo maneno. Nikamwambia si nilikwambia niko kwa hatari hapa, kuna mambo mingi. Yaani si nilikwambia hapa kuendelea vizuri. Sasa yule msichana amekuja hapa na ameleta mambo. Okay, sawa. Akaniambia vile tutafanya sikuachi hapa. Sasa nikamuuliza nitaendaje? Hata na niko kwangu nitatokaje? Na nitawachaje nyumba na mzee hayuko? Akaniambia we twende juu. Vitu si za maana kukushinda. We twende. Nikakubali. Nikamuuliza sasa tunaenda wapi? Tena wewe juzi ndio nimekujua unaniambia tuende, tunaenda wapi?
Na pia si mtu unaweza trust hivyo very fast because alikuja kama leo tena kesho vitu zimehappen as in aje.
Si. Simtrust. Mimi nikajiuliza, tena huyu mtu ni nini? Tuliongea hapo nikamwambia sasa nitaendaje? Tena nitawacha nyumba. Tena nilikuwa naogopa na shida huyu naye tena yani nikachanganyikiwa. Nilikuwa mtu amechanganyikiwa mpaka tukatoka na yeye. Sasa ikabidi nimwambie fanya hivi, kama unaweza nisaidia vile nilikuambia, basi fanya hivi, nitoe hapa. Na unaweza pigia msichana wangu simu unipeleke kwake.
Nakumbuka pale hivyo uliniambia first of all mlienda police station na mkaandikisha sijui statement, sijui hizo shughuli zote, as in I think that was the very good thing you did. Ama
Tulitoka sasa nikamuuliza sasa tunaenda wapi? Juu sasa nilishindwa ni wapi ananipeleka. Akaniambia hapana, tutaenda hapo. Kwanza tuandikishe police station hiyo maneno ya sheria, ndio sasa tutoke. Ndio sasa tujue what next. Ndio tukaenda tukaandikisha. Sasa mimi nikapata idea nikamwambia fanya hivi, wewe nipeleke kwa msichana wangu anaishi Kawangware, nipumzike huko. Unajua sasa ni wapi police station huwezi lala, mtu mgeni na wewe huwezi enda naye kwake. Sasa si nikamwambia
juu na hata so far hujui ni nani, sio?
ni nani eh? Sasa nikamwambia acha tupigie msichana wangu simu, kama ako kwa nyumba unipeleke huko. Sasa ndio akasema ni sawa, hakuna shida. Hakuwa mtu yani, nikaona haya, huyu mtu ni mwaminifu juu hakubishana. Kaniambia ni sawa kama ni hivyo. Sasa nikaanza kumtrust juu aliniambia kama ni hivyo hakuna shida, wacha tumpigie, ndio paka nitawacha nimekupeleka mpaka kwake. Kamwambia sasa chukuana. Sasa sikutaka kujua nimewachaje nyumba nini, juu sasa niliona ni kama sheria ametumwa na mzee akuja nitwange, ama ni kama ametumwa akuja nifanye nini. Nikaona ni kama wako na ushirika Kiano juu simuoni, hata mzee simuoni. Sasa nikashindwa ama alikuwa ametumwa. Hata tuliongea na huyo James nikamwambia, sasa huyu msichana anawezaje kuja hivyo na vita? Ama kuna watu wamemtuma? Ama kuna mtu, kwani ananitakiaje? Hapa sioni nikiwa na usalama kweli. Sasa nikashindwa ama alikuwa ametumwa na mzee akuje anichape ama anifanye kitu. Sababu mzee haonekani, yeye haonekani, mara kukuja tu ni furu. Ni kama anatumwa juu ni yeye tu anakuja, mbona mzee akuje? Ni kama anakuja kuja. Haya sikushindania, mimi nikaenda kwa msichana wangu. Hapo ndio nimekuwa nimekaa. Nikaenda na James tukawakuta msichana.
After that is after kuandikisha statement kwa polisi.
After kuandikisha kila kitu.
Na yeye mwenyewe alikupatia identity yake akakwambia ni DCI.
Hakuniambia wakati.
Ulijua ile siku ukirudi? Jana, si ndio?
Hakuniambia. Sasa mimi nilidhani tu ni polisi wa kawaida ama tu ni msamaria mwema. Siku hiyo sikujua. Sikufikiria kufikiria kitu kama hiyo. Juu tena alisema yeye ni friend wa mzee. Sasa mimi nidhani tu ni just a friend. So nikaenda sasa, tukaenda kwa msichana ndio akanisindikisha. Ndio nikakaa huko. Nimekuwa huko. Wakati mlikuwa mnanitafuta kote. Vile unaniambia mnanitafuta huku na huku, huko ndio nimekuwa. Kwa huo muda wote.
Unajua simu yako uliiacha kwa nyumba, kibeti, macho ya kusoma Bible.
Kila kitu.
So ulitoka tu vile ulikuwa.
Kila kitu niliwacha, sikubeba chochote. Singebeba kitu. Singebeba, hata singefikiria, hata sikufikiria.
Naam.
Mimi hata nilistuka tu, nilifikiria. Nilipofika kwa msichana kwa nyumba nilisikia sina simu. Sina nini, nikakaa tu. Singebeba.
Before ufinye ile kitu, nikurudishe nyuma kidogo. Before ufinye ile kitu yenye ulikuwa umepatiwa na James, that alarm ya kumuita mahali alikuwa kama DCI. Sheri alipotea ama alijua ushafinya ama kuliendaje?
Na sheria aliona nimeshika kitu.
Aliona
Nimeshika kitu. Akaangalia akashindwa. Mimi nikafinya, ni kama alifikiria, ni kama alijua. Juu sasa mimi kufinya, kuangalia akatoka akaenda. Hakutaka kukaa, akakuwa ni kama mtu amesense kitu. So akatoka tu mbio na akatoka kwa mlango akaenda. Na ni kama mwerevu juu, sasa ni kama alijua juu kutoka tu naye huyu akaingia, angempata. Huyu James angempata hapa.
angempata kwa nyumba.
Angempata. Ni kama alijua. Juu wakati nilifinya tu akakuwa ni kama ameona kitu. So, juu mimi sikuwa najua ni ya nini. Sasa ni kama alisense ni ya nini. Akatoka. Hata hakuongea. Nikaona ni kama mtu amestuka. Kutoka tu dakika 3 hata ikumalizika ndio huyu James. Angempatilia hapa. Hata angempata hapa.
Kwacha.
Lakini sasa wakapitana.
So alitoka na yeye a few minutes James akaingia.
James akaingia.
Sheri vile wamekuwa wakikaa na mzai, maybe kuna vitu amekuwa akifunza. Unajua being a military na uko na watoto maybe unawafunza 1 2 1 2. Do you think maybe that is why alijua that is an alarm of emergency, right?
Pengine alimwambia, mzee amemfundisha. Juu hata pengine ni yeye alimwambia enda kwa nyumba angalia hii na hii na hii. Juu hakuwa anajua hizo vitu zimewekwa. Hizo hidden camera ni kama alimwambia. Juu anamfundisha mambo juu unaona anaingia anatoka, kitu inafanyika, Sheri ako alert. Anajua.
Sheria hakuna kitu mpita.
Hakuna kitu kama ya serikali hivi siku hizi sioni. Kama sasa si unaona hizo vitu alikuja mbio mbio ndio huyo. Unaona? Sasa ni kama anamfundisha mambo tu. Hiyo inaitangwa ya DCI ama ina hiyo vitu ya investigation.
DCI.
Juu anakuja kama ako tu anakuja akijua vile anafanya. Juu hizo siku zote angekuwa amepatikana. Anakuja anafuruga na hapatikani. Anafuruga dakika kidogo hapatikani. Kuja akipata wasichana anawafuruga anaenda. Sasa unaona ni ile ni kama na time, ni kama anajua dakika kama hii, yani ni mtu amesomea. Anakaa ni kama mtu amesomea. Siku yani ako sharp, Sheri ako sharp. Inaonekana kuna vile anaelezwa na mzee. Unajua sasa mzee ni mwerevu na ni nini. Sasa Sheri unajua akimfundisha atashika. Naye Sheri ni mdogo, si atashika vile anafundishwa.
Saa hii mama anaitwa nani? Adasa. Adasa juzi alikuja akasema that alikuwa hata actually kuchapa nyundo nani? Anaitwa nani? Director Sofia. Alikuwa anataka kumchapa nyundo Sofia.
Saa hii kama sikukua.
Hiyo wakati haukukuwa. Tukikutafuta tu because ilibidi tuweke kambi hapa.
Ah.
So tumekaa hapa for that.
Oh, wakati nilienda mlirudi hapa.
Yeah. Because mimi nilijua, mimi niliona tu kamera zangu ziko dark, ilichapwa pap zikakuwa dark.
Ah, ulirudi.
So unaona singekuwa na any information ya kukusikia.
Kwa hivyo uko tu huku hiyo masiku yote.
Niko tu area hiyo siku yote, hata nimekuwa around tu hapa hivi nikijaribu kutafuta a solution because tuko concerned. Not only me, even wale watu wanakuwatch pale, they promote you so much, wana kusupport sana, na tulikuwa much worried, eh? Na ndio maana shosh nakuuliza kwenye ulikuwa unateswa ama maisha ilikuwa vipi?
Nilikuwa sawa mimi. Nilikuwa sawa. Kwa huyo msichana wangu ndio nilienda nimekaa vizuri enyewe. Nimekaa tu vizuri, tumekaa vizuri, sikukuwa kuna maneno, ijapokuwa kama uko kwa wenyewe si kama uko kwako. Tena ni kwa msichana wako, tena ni kule ameolewa. Unaona hiyo picha si mzuri sana. Yaani hiyo kitu ilikuwa inanikula pia. Yaani siku hizi kila kitu inanikula. Yaani naingia kwa hii shida, naingia kwa hii. Natoka kwa hii, naingia kwa hii. Juu umeona ni kwa msichana nimeenda. Sasa nikifikiri nakaa vizuri, unajua kwa wenyewe huwezi kaa vizuri, tena ni kule msichana ameolewa. Sasa nilikuwa nauliza tu nitarudi kwangu lini? Nilikuwa natamani nirudi kwangu. Chakula ndio unapata, mahali pa kulala unapata, lakini si kuona ile kuona si picha mzuri, ilikuwa inanisumbua akili. Yaani nilikuwa nasumbuka roho, sikuwa na peace hata. Hata kama nilikuwa naonekana niko na peace sikuwa nayo. Nilikuwa natamani tu nirudi kwangu, tena nijue vile kulienda, nyumba nimewacha hivyo. Sasa sikuelewa nyumba nimewacha hivyo, vitu zitaibiwa. Yaani hizo vitu sasa unaona. Sasa nyumba niliwacha hivyo.
Sasa na kwa hii ploti isipokuwa tu jirani wako Eunice, huyo mama Njeri peke yake, kushaikuwa na wizi ingine?
Hakujawahi kuwa. Hakuja kuwa na wizi. Juu si ufunga gate. Hakujibi yangu hapa kwetu. Sasa hiyo ndio imefanya nirudi. Ndio nijue ni nini vitu niliwacha. Nyumba sikufunga. Sijui kama watoto walikuja wakafunga, maybe Mwangi, maybe a friend, maybe a neighbor. Sasa sikujua kuliendaje.
By the way, umesema Mwangi, nikuulize Mwangi anakunywanga bangi
Ah, sidhani.
na pombe?
Sidhani akunywangi. Hatumiangi.
Atumiangi?
Hatumiangi juu shule, si yako shule. Na wawezi kubalishwa. Hapana, akunywangi. Hawezi kubali. Nadhani tu ni ile pressure, ni pressure ya mambo. Ni pressure ya mambo. Zile pengine zimemkuta mambo mingi, anashindwa kuzihandle. Sasa unajua zinajaa. Nadhani hakunywangi kitu juu ni bado ako shule na shule hawezi kubalishwa.
Na Mwangi nilisikia akisema ako na msichana mjamzito, we mwenyewe umemuona?
Sasa kabla niletee huyu msichana, angeniletea juu kwanza alikuwa shule. Hizi mambo ndio zimemtoa shule. Bado alikuwa mtihani bado. Alikuwa anataka amalize mtihani, wakuwe na break ndio aende kwa huyo msichana ndio akuje amuintroduce kwangu. Sasa hizi mambo kutokea, mambo yote ikasambaratika. Ndio alikuwa ameniambia, nilisikia akiambia sister zake. Lakini sasa kunifikia kuniambia, hajaniambia kwa ile inafaa, yaani ni kuongea tu anaongea juu.
Hata wewe unasikia tu.
Juu sasa unaona alikuwa amekuja, anasema akakuja akasema naenda mahali, akaenda. Sasa kurudi kuulizwa ndio anasema alikuwa amepeleka msichana wake hospitali. Sasa hapo ndio nilisikilia. Hajaniambia official. Juu sale pale angeniambilia ni pale shule angefunga akuje tukae tuzungumze tuongee. Sasa si hizi mambo ndio zilimtoa shule. Alikuja tu kighafla na mambo zimejaa.
Shosh, umelia sana, umestruggle sana, umekuwa na wakati mbaya mbaya.
Ndio nimejaa.
Saa hii yakumbuka ukiniambia that you have a house, was it a house, eh? A house sijui in Ushago, ungependa kuenda kupumzika.
Tulikuwa tunasema, nilikuwa nimekuambia nataka sasa ni kama nitajenga nyumbani.
Naam.
Ndio nitorokee huku sasa, nitoke Nairobi, nichukue mzee tuende juu hizi mambo zimekuwa mingi.
Mwende.
Na nikakwambia juu ya hizi mambo pengine akakaploti na hizi vitu ziko huko ndio wanaleta mambo mingi. Sasa ndio nikakwambia mimi naona sasa nitaanza maneno ya ujenzi. Nitoe tu pesa twangu Juu shamba iko, nijenge nikae niseto nyumbani. Sasa wakati nilikuwa nikifikiria hivyo, si ndio hizi mambo tena zikatokelezea, si ndio ni kuhamishwa huku, ni Sheri ndio huyu, ni vita, nimetoka kwangu nimeenda. Sasa hata dakika ya kufikiria, dakika ya kufanya hivi sina, wamenisa, yani maisha yangu Sheri ameharibu. Yani ameniharibu. Yani hii mambo ilikuwa kidogo lakini imekuwa kubwa. Ilikuwa mwanzo tulidhani itakuwa tu lakini imefufua mambo mengi. Maana imefufua mambo ya shamba, imefufua mambo ya dasa, imeonekana mambo zingine walikuwa wanapanga tulikuwa hatujui, zimefufuka. Heri hivyo juu tungejua.
Saa hii mambo na documents tangu tuzifungishe pale hivyo na tukafanya issue zote, do you think maybe mzae kujishikisha, because that is kujishikisha kwa police station, do you think aim yake ilikuwa documents?
Ni document, kwani ni nini? Ni hizo document. Hata hii fujo yote yako nayo ni hizo document. Unajua hizo ni kitu unaweza uza upate pesa. Na nakwambia alikuwa amezoea pesa. Unajua ukizoea pesa umeandikwa, unapewa kila mwisho wa mwezi pesa. Urudi ukae hakuna kama mwisho wa mwezi unapata kapesa. Si unatafuta njia yote ya kutafuta pesa. Sasa nadhani sasa aliona hizo document ndio anaweza uza kitu moja. Ama anaweza fanya vituko ndio apate pesa. Sasa ndio unaona ako nini, yani pia yeye ako ana, yani nia yake tu ni ajue vile atatafuta pesa. Sasa kaona tu sasa mpaka wanifuruge ndio wapate pesa.
So hata hiyo 100,000 yenye mlitoa cash bail kotini, na by the way, mbona hukumfungisha?
Hata ndio najiuliza, hata ndio na regulate, ningekaa huko. Angekaa huko sababu heri hata hiyo ndio na regret, nasema heri singetoa hizo pesa. Mimi nilikuwa namtoa nikimhurumia. Unajua hata kama ni mzee wako unamhurumia. Lakini naona huruma zangu hazionekani, uzuri wangu hauonekani. Juu mimi nawahurumia, hawa hawanihurumii. Mimi nawafikiria vizuri, hao hawanifikirii vizuri, wananifikiria vibaya. Na mimi nawawazia mema. Sasa unaona hata nashindwa kwa nini niliwatoa, heri angekaa tu huko, hata huyo Sheri wangekaa. Juu sasa yale mambo yamenipata ni magumu na ni mabaya. Niko na stress hapa na hapa, sina amani. Furaha imeenda, hata sasa hata mambo ya kanisa hata sikumbuki nilienda huko lini. Hey, hey. Hey, hey, mama. Najionea maneno, nimejionea. Nimejionea maneno ngumu na ni ya shida na ni watoto wako wanakupitisha. Watoto wako ndio wanakupitishia hayo yote. Sasa hiyo mambo sijui nikuambie nini, imekuwa ngumu.
Na mzae
Imekuwa ngumu kwangu.
Na mzae ashairudi tena kutoka mtoe kotini, wewe kuna njia yote mmepatana wewe na yeye?
Tulipotoka tulisema, alisema nakuja nyumbani, sijamuona. Juu alisema ni mambo tusiteremke, akasema nakuja. Nafika hapa hadi sijamuona. Lakini nasikia anaonekananga, hajapata kitu mbaya yuko. Anaonekananga. Yeye huonekana.
Okay. Sijui kama uliona habari ama uko na habari kuwa mzae na that Mr. Guy called James walikuwa, mzae alikuwa ametoa 300,000 za wewe kumalizwa.
Ah, tena.
Yeah, they had a meeting kwa hoteli mahali. Hoteli mahali walikuwa wameenda wakakaa chini mzae na Mr. James. But ikifika ni kwangu, sijui kama you have that information.
Sijajua.
Because that James hata kama ni DCI, although sijui kama hiyo alifanya nyuma ama mbele, because we can't trust anybody.
Na ulijuaje?
Okay, niliwafuata, nilihack simu ya mzae. Unaona, nikitumia namba yake nikafanya vile nilifanya.
Na kwani ananitakiaje jamani?
Ndio maana nakuuliza, how do you trust mzae?
Hey. Hey.
Unamtrust kivipi? Because alipatia deposit ya 150,000. Ndio sasa ashikwe, ile kushikwa alishikwa ukatoa cash bail ya 100,000. So ukihesabu hesabu yako, alikuwa amepatiana 150,000.
Alikuwa amepeana?
So ukihesabu hesabu yako ya 150,000 na 100,000, hiyo ni 250,000. Umenipata?
Na alikuwa ametoa wapi hiyo pesa?
Swali ndio hiyo nakuuliza.
Wa? Kwani alitoa wapi hiyo pesa?
Kuna pesa ulikuwa umempatia?
Mimi sijampea pesa.
Na Mr. James unamtrust aje huyo DCI? Because mimi, as for me, I don't trust anybody.
Sasa unajua, sasa ndio nimeanza kufikiria. Juu sikuwa nafikiria hivyo vile umeniambia, sikujua. Mimi sababu sasa hata mzee simuoni, lakini nasikia naonekana. Sasa na kwa nini huyu mtu alinipeleka huko na akaongea vizuri hivyo na ako na mambo mbaya mbaya?
Unajua ndio maana nimekuambia
Anaongea vizuri na kumbe anakuja na mambo mbaya.
We can't, hatuwezi trust polisi. Hiyo si siri. Hata kama wewe ni polisi una watch, I don't trust you. Because 300,000, alafu after kupata hiyo pesa later on akaamua kukurelease, like what was that?
Kwani wanafanya nini?
Ndio maana nauliza what was that? 300,000 alichukua ali 150, but saa hii hatujui what is happening. We don't know.
Sasa kwa nini wanataka kunidhulumu?
Alafu
Kwani mzee ni nini ananitakia haki? Hmm? Nini anataka na mimi? Hiyo miaka yote tumekaa naye anaweza tena kunigeuka hivyo na hiyo mambo yote. Hmm? Si unaona sana need security tight. Sasa hata huyu mzee siwezi mtrust tena. Na sitamtrust tena. Mm-mm. Hata ni Mungu amenificha. Angekuwa amenifanya kitu mbaya. Mm. Kumbe hata hakuwa trusted. Ni vitu tu alikuwa ameficha kwa roho yake, alikuwa ananiplania vile atanifanya. Ni Mungu tu amenizuia. Angekuwa ashanifanya vibaya. Kuanzia na saa hii sitamtrust tena. Sitamtrust tena. Na sasa nitaongea kama adui kwake. Sasa hata mimi sitaongea kama friend. Juu sasa ametoka kuwa husband, ametoka kuwa friend, sasa ni kama mnyama. Kwangu sasa yeye ni mnyama. Na sasa mpaka mimi nitakuwa mnyama kwake. Sasa sitamhurumia tena. Hakuna huruma nitakuwa naye tena. Hata akikuja, akuje tu na mbinu zake na mambo zake, nitamwambia kila kitu. Nitamwambia nimejua kila kitu. Ashindwe na nimwambie bado hakuna kitu atafanya. Kila kitu akiweka inafungi, nimwambie kuanzia na saa hii. Sasa mimi ni ajue mimi ni mtu na mtu. Si mtu na bibi, mimi ni mtu na mtu. Nitadili na yeye kama mtu na mtu sasa. Siwezi kubali aniadhirishe hivyo anataka. Sasa nituadhirishane basi kama ni hivyo. Kama amefika kiwango cha kufikiria vile anaweza nitoa kwa dunia, abaki starehe. Sasa na mimi nitajua vile nitafanya. Nitajua na yeye atajua kunaye Mungu. Atajua.
Kuna Mungu mbinguni.
Nitajua kunaye Mungu mbinguni. Anayetetea wanyonge na wasiye na nguvu. Wacha hivyo anajifanya ana nguvu. Nguvu yake ni bure tu. Nitajua vile nitafanya. Hata akuje, hata aseme nini. Nitamwambia nimejua mbinu zake zote.
300,000.
Sitanyamaza tena, nimenyamaza sana. Nimemnyamazia sana. Sitanyamaza tena.
Na shosho, si uhame.
Na sihami hivyo ati kuhama.
Hata kama plot ni yako, shosh.
Ah ah. Nakwambia sihami hivyo ati kuhama juu yake. Ah ah. Wacha akuje, siku ile anakuja, saa hiyo ndio tutajua. Lakini siwezi hama nitoroke, nimtoroke kwani yeye ni nani? Hey,
Unajua sasa tunaangalia the bad things kulingana, unajua tabia zake.
bad gani sasa? Lakini sasa zimefika ukingoni. Hakuna kitu zinaweza fanya, si kuna serikali, hata kama yeye ni serikali. Kuna serikali na yeye kwanza, yeye hata si serikali ashatoka. Hata yeye anaweza kamatwa. Unajua kwanza yeye ndiye anaweza fanywa vibaya sana juu anajua sheria.
Na mbona usimfungishe?
Ndio nakwambia sasa nitadili naye vingine, sio vile nilikuwa nadili naye kama bwanangu, nitadili naye kama mwanadamu.
Wah, shosh.
Sasa sitadili naye kama mume, a a. Sasa kama imefikia hapo ananihongania nifanywe vituko. Hata ningekuwa nimeshakufa haki ya Mungu. Kama ningekuwa kwa hii nyumba. Isipokuwa nilienda kwa huyo msichana, kuna mbinu walikuwa wametengeneza. Wangekuwa hata huyo mzee James pengine hata sijui hata Hata yeye hata huwezi muelewa, huwezi mjua, hujui anafanya nini. Lakini ujanja yake nitajua tu. Si ulisema umeona ujanja yake pia, atakuja hapa na yeye. Atanipata. Atanipata.
Shosh, si tuende tukakae na wewe kwangu.
Haiwezekani. Haiwezekani, nina watoto.
Kama watoto hawataki kukaa na wewe, si tuende tukae na wewe.
Watoto hawajakataa. Mimi niko na pesa yangu, si nitawaambia vile nitafanya. Naweza hata enda na nikomboe mahali pengine. Kwani lazima niishi hapa? Si niko na pesa. Si nakomboa mahali pengine. Na ninaishi na nakaa. Ama najenga huko nakwambia na nakaa. Simuogopi hata yeye. Kwani yeye ni chuma? Kwani yeye ana nyama ni chuma? Hata yeye ni mwanadamu. Hata yeye anaweza hangaishwa. Si yeye kuhangaisha, hata yeye anaweza hangaishwa. Nilikuwa namhurumia juu ni baba watoto, lakini kama yeye anihurumii, namhurumia nini? Sitamhurumia.
Shosh, tuwezi kaa na wewe?
Hapana, haiwezekani. Kwa nini?
Si to avoid this stuff.
Hapana. Itanishinda.
But kitu muhimu haukutoka, haukuteswa hata kidogo.
Hapana, sijateswa. Nilikuwa nimeondoka tu kidogo. Tena ni James aliniambia tuondoke. Ningekaa tu. Ni vile James aliniambia tutoke kwanza. Ningekaa. Siwezi toka kwangu. Natokaje? Natoka kwa nini? Si nilikuwa nawaheshimu, nilikuwa nawapeleka polepole ikuwe polepole. Nilikuwa nawapeleka polepole wa cool down, lakini kama hiyo imefikia hapo, mzee mwenyewe anapeana pesa ati nifanywe vibaya. Yeah, we.
Shosh, mimi sitaki, mimi hata nashindwa kitu ya kusema watu wangu. Kabisa 100%. But let us hope all is fine. Let us hope kila kitu iko sawa. If you want to support shosh maze, just use my number ama nifikie through my phone number. Call me, talk to me, niongeleshe, niambie kitu. Ama if you want any support, just use me, use me. And itakuwa fiti. Guys, nawapenda sana. Subscribe, subscribe, subscribe. Like, comment and share. Asanteni.